Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Na leo tuko kwenye kijiji cha R1. Tunakuja kuwakilisha misaada ya majuzi juzi. Kuna taarifa ambayo tuliipata kaka yetu Hussein aliyofariki hapa R1. Na kuna vijana ambao wamejitolea kuweza kutoa msaada wao wakitoka nchini Marekani. Kwa tuko na familia hapa, tuko na wakubwa wa kijiji, lakini pia na marafiki ambao wanakuja kuwakilisha msaada. Sina mambo mengi sana, zege nifate. Ya mashabiki wa Alexander TV, kama gisi nilivyoahidi, tayari tuishaingia ndani, ndio familia yenyewe hii. Na tutaweza kuongea mawili matatu, kwa maana kuna msaada ambao vijana wetu ambao wametoka nchini Marekani waliweza kujitolea, wakasema sio mbaya tuweze kushirikiana na viongozi hapa ili kuja kuwakilisha msaada wetu hapa. Ya kama ni mara ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, kulike na kucomment. Wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Nitaanza na mama hapa, afu mengine anafuata baadaye. Mabio ema.
Mwavyo
Mabio abire.
twakanya mwene ombe.
Ya sawa, tuna ondo shitubwe yose ilia mpaka tuchangie familia yetu ano. Yose ila ino yule nayo unashitubwe.
Bechu yatoma toto che ano bale bana baluma tu amwenu mboka. Bana ba olela nno, bana ba botelwa nno.
Ndio.
Nebo balo ola na banu enabo amuchunge. Ni bashilu ungwa msao wa unwi nabo Huseni ni bwachimina. Ale mtu wasalo lwala awalu ulwitatanisha. Lwa gafla. Ebo bange biungwa oo ole batomanga. Lakini bano bana bale bana bania sana.
Ndio.
Moyo witoa bihungwa ba ete act. I watelecha bala bashikwa bibochi bya bala banabo. Kwa hiyo bale na msaada kidogo bahila na olio bahila batenda nibo bacho wakilisha ine telo mbochi eno mboka mama de zone. Bale bashikine bamanyine ine ono. Nicho bochi bware manyasa.
Ndio.
Iliane china de zone wa zone ya Mtuba. Na eno yapata eno ebachi ele jiji ya RE. Na bano bale bana ba RE.
Ndio.
Lakini ina bwale yao shibata ye mabo mena. Ine ni ba ikyo masola lakini bange mena ni ike na bange mena shike lakini olenjata ye aloli na abo wake anyono mchiko wacho wakilisha ononile. Shiete nile motaka ibwela mwalo ose ole shituhungwe ni tomona. Eno ele yangene manga. Na yangene ta ekyo pingwa. Lakini bala ba uipinga ele ni bon ate ale aholanya matunda mangene suku chose akyopikwa mabwe. Lakini bangi banamona eno ni ungwa eno baende mfano ubano. Mbaka ole binge chinge mboka nonkambi. Bashile moeta banapata bibachi bya ikana na bino bale moeta bikana bikakecha bale batu bale maloo. Obeka mwapachile na ema yuma tu ankambi ni ya maloo. Ta ole obobe bubasha ole bubasha wa mwene ombe. Twasena bita titwa manye kama ole mtuna ula bulaya. Lakini lono lusuku babembe bashile bulaya manga. Lakini o bulayo ba aya bamanga. Bale mwenda falanga ba hilele babo baso achi chinge bale muilela ba wa maonde na chinge bale muila lomba kalikola byabo bichimba biyangamiza batu. Lakini lono lusuku bano bana bamwana nibo baile ono msaada obanda ni watelecha lu ulwinabo. Ele eto yangene manga. Ele nge eyigwe na bange batu. Na bange batu bashungwe eno ba ombaka ba mere bale malo o mali hos fashi chose chilya. Bana ungwa eno. Batango ebe a omzani ena ba yangene bo bange ba mango etela achi. Bino ole etichimo village tuna chitaya hano. Chile mo eta bito byangene. Yani bato bana welwa babele basato bajo organize bechibashi ete bino. Bechibashi etelelo bino. Sasa ba mango oba na groupe babe e groupe o. Wa mo bato ama waola emwe bachi fulani talole lu wino senata to motendela eno lombaka twa onda to mango welwa sana bope lekyo bi watele chana. Kwa hiyo ba mango ete michango lo mulusuko lo bangwa no mwetu msenge mwapata emwe bachi bamo babele ibechibo etabino bange basato bechibo etabino. Na ine na kanyamanga lumbaka lono lo elelo abele. Elelo ya mzee Madilu de village Monga alu ilalaki obandani watelecha elelo ya Ya ulia mzee lomba kabele wake mzee wa baraza na elia enge twalo eshukuru.
Ndio.
Shieta eno enge ya eta bano ba ombaka obanda na chino falanga chibaila. Baila laki chitano obanda ni watelecha eno ebonde. Na bino ibilenge bato baya malo omumango watelecha bato bashikala Afrika lombaka maisha maono Afrika hasa nonkambi mwa aya o mumaike. Na ine na onda eno lombaka yachwa bwase. Kila mtosa emanya na emona bechu bale motenda twa emona na tole hano na bato balola jeunesse na mtu walola sport bose bale hano obanda ni wakilisha ono weto mchiko mwakole manga na bechu twatenda mwene ombe ahelele mifuko yalo holanya na ahelele henda chalo holanya bano bana na mwene ombe waba wakili angena chiwela bangi batu ni watele cha bangi batu twakocha na mwene ombe abe obo obanda nabo. Amena.
Ame. Sawa. Mango tushi yo kila hatua ili tumanye beni na beni bahusika naye kisha kaka ataje mena na hatua wakilishe tuwashiwakilishe mara moja tu msaada.
Kati ya shitenda wanuma.
Mwabie mzee.
Mwabio nove
Mango tuna ondi manyobo mena.
inomena nikibuchibwa agano ya njali ya mtu imane mena mamoyo.
Ndio to omona anu mango naba na cheo fulani tumanye mba kama ataje bitumangano sasa tushi tomanya manya ono ale bino mbakolwa bino.
Sawa ine iwalola sport mere yani ni nani mwenyekiti wa timu ya RS Sport. Kwa hiyo inonge naula nyatu mwakole manga oluwambaka ibawaza na uno nkochi nesimba pana ukutua ube na biyake we walungulana tibikiba nkochi wa aya aya alenstale msenge hapano uba bupi mwakole manga na tuendelee na uno ntima sport.
Mzee. Ndio. Asante mama. Sporo oye.
Wechilongo.
Asante sana. Mabio.
Mimi nitakuwa tofauti kidogo, naongea Kiswahili.
Ndio, haina shida.
Ndio. Haya, kwa jina naitwa Luka Rene. Na mimi ni mkaaji wa kijiji cha RE.
Ndio.
Mimi ndio naangalia wanaume wote wa zoni ya 6. Ndio, mimi ni kiongozi kwenye zoni. Kwa hiyo najua viongozi wengine wameshaongea mambo mengi, hatuna mengi ya kuongea.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vijana wetu ambao wamejitolea kuonesha moyo wa kutoa. Najua mbele ushasema kwamba kutoa ni moyo, sio kusema kwamba ninavyo vingi.
Ndio.
Kwa hiyo waendelee tu na huyo moyo wa kutoa, kutuonesha hata sisi wengine nao. Ila tunashukuru sana.
Asante sana. Jambo kaka.
Jambo, mambo vipi?
Safi.
Ndio.
Tupenda labda tu tuelewe kwa upande wako, labda kwa unaitwa nani?
Ya kwa majina naitwa David. Ya mimi ni mkaaji wa kijiji hichi cha R1. Niko hapa kama vile kijana wa kijiji na nimekuja kuthibitisha na kuwakilisha kile ambacho kimechangizwa na vijana wenzetu walioko Marekani kwa ajili ya msaada kwa familia iliyoachwa na kijana mwenzetu.
Ndio.
Asante.
Haya. Asubuhi kaka.
Salama baba.
Mmeamkaje?
Tunamshukuru Allah kabisa.
Ya labda tungependa kufahamu kwa majina.
Ya, kwa majina mimi naitwa Doris Jean. Mimi ni mkaji wa hapa R1, naishi kwenye cluster la 4 kwa 21.
Ndio.
Sawa, kama jinsi wenzangu walivyotanguliza kusema, na mimi nimepata kusema kwamba nimeshukuru sana kwa ajili ya mchangizo yule ambao vijana wetu ambao wametoka kulifanya wanaoishi hapo Marekani. Walivyopata habari ya kijana huyu wetu Hussein alivyotuacha, walisikitika sana kwa ajili ni kijana ambao waliosoma nao somo moja, japokuwa waliachana kwa muda wakaenda Marekani, lakini baada ya kupokea taarifa hii kwamba Hussein ametoweka walisikitika. Lakini hawakuishia hapo, walisema kwamba lazima tufanye changizo moja kwa ajili ya kutinda msiba huu pamoja na familia. Kwa hiyo vijana hao ni vijana wa cluster ya 4. Wa kwanza anaitwa Kade Alinoti, mtoto ambaye alitoka pale kwenye cluster ya 4.
Kadali Noti. Yeah.
Tasema Mungu akubariki sana. Wa pili ni Sungura, hivyo hivyo naye anatoka cluster ya 4.
Mungu ambariki pia.
Mungu ambariki pia. Wa tatu ni Kiza, pia tunaomba Mungu akubariki.
Ndio.
Wa nne ni kijana Shibaulu, Pia tunaomba Mungu akubariki. Watano ni Shabani, pia tunaomba Mungu akubariki. Wa sita Emedi, pia tunaomba Mungu akubariki. Wa saba anaitwa Ramsi, pia tunahitaji Mungu akubariki. Na wa nane ni ndugu Jafet, pia tunahitaji Mungu akubariki. Na wa tisa ni David, tunaomba Mungu akubariki, pamoja na ndugu Lavi, Mungu akubariki. Na wa mwisho ni ndugu Mezos, tunahitaji Mungu awabariki, kwa sababu vijana hao walikaa chini wakaona kwamba lazima na sisi tusapoti familia hii ambayo imeachwa na ndugu yetu Hussein. Kwa hiyo vijana wetu tusishie hapa, hata wengine mkisikia habari zingine lazima tufanye kitu hichi, kwa sababu kama jinsi Mama de Village alivyosema, watu ni wengi, lakini kutoa ni moyo. RA ishapeleka watu wengi, lakini vijana hao wamefanya mfano mkubwa wa kuigiwa na watu wengine.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo watu wanaotusikia taifa zingine, tusishie hapa, tuendelee kufanya mambo kama haya ambayo vijana wetu wa klasta 4 ambao wamefanya, ili izidi kuendeleza kijiji chetu. Asante na Mungu abariki.
Asante sana. Ya mama, labda sana neno la mwisho la kumalizia kwenda ku
Neno la mwisho la kumalizia ni kwamba tunataka kukabidhi mzigo kwa wafiwa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tuukabidhi huu mzigo wenye mzigo wao. Ina maana wameshasikia wale ambao walijitoa.
Ndio.
Wameshawasikia. Mimi sasa nilikuwa najua pengine ni watu 7, kumbe ni zaidi ya 7.
Ya saba.
Wazee, naona mmesikia watu ambao wamejitoa kwa ajili ya rafiki yao. Msaada huu wasaidie katika msiba huu. Wanaomboleza pamoja nasi.
Jambo jambo, na pole tena kwa familia nzima.
Jambo sana, tumeisha poa.
Labda mna chochote tu cha kuambia wa vijana ambao wamejitolea huu msaada kwa ajili ya rafiki yao, lakini pia na kwa ajili ya familia.
Kwa niaba ya familia, mimi kwa majina naitwa Idia. Sasa naweza nikasema kwamba tumeshukuru sana kwa kweli. Kwa niaba ya familia kwa ujumla tumeshukuru la kupitiliza, na tunaweza tukasema kwamba undugu sio kufahamiana, bali ni kufaana. Na hicho alichokufanya vijana kwa kweli hatuna la kusema sana tofauti na shukrani. Na hapa palipotoka hichi, Mwenyezi Mungu kwa kweli azidi kuongezea, kwa sababu tunaweza tukasema kama vile kwa muda fulani kama vile tumeshikwa na butwa sisi familia. Kwa sababu kama ulivyosema kweli vijana ni wengi ambao wametoka humo mkambi au kijiji cha wameenda huko ni wengi sana. Lakini hao vijana 10 walikaa chini wakaona hapana, si vyema, kwa sababu mwenzetu ametuacha na pale tayari ameacha familia, ameacha wazazi. Kwa hiyo hata na sisi tuko mbali, lakini tupo pamoja na wenyewe ili tufanye kitu kwa kitendo, na ndicho ambacho amekifanya hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya familia tumeshukuru sana. Mimi ambaye naongea hapa ni baba yake mdogo na marehemu.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumeshukuru sana tena sana. Mungu awajalie sana. Na kama alivyosema viongozi pale, kwa kweli hatuna ulazima wa kusema mengi, tofauti na kusema kwamba mzigo tumeupokea.
Ndio.
Kwa kweli tumeshukuru, tumeshukuru, na Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia vijana. Na naweza nikasema kwamba wasiishie hapa tu, kwa sababu kwa kweli huu ndio uungwana na huu ndio undugu, kwa sababu ndugu ni yule ambaye anamjali mtu kwa namna yote. Ukiwa na raha mnashirikiana, ukiwa na shida mnashirikiana. Na hawa vijana kweli wameonyesha ushirikiano wao kipindi cha shida. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa niaba ya familia tumeshukuru sana tena sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana. Labda kwa upande wa familia kuna yoyote ambaye anaweza kuwa na neno la kuongea? Za asubuhi na pole tena.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Wilonja Icha na mimi ndiye baba yake ya marehemu Hussein.
Ndio.
Kwa kweli naweza nikasema tu nashukuru kwa hili waliolifanya, na wajitahidi wasiishie kwa Hussein, kwa sababu tuna mwili na mwanadamu akiwa na mwili maana yake sisi wote tutaonja mauti, sio kwa Hussein tu, wafanye hata kwa wengine, kwa sababu isionekane eti walimfanyia Hussein labda yeye ndio mzuri zaidi kuzidi wengine, labda kuna wengine hata wakuzidi Hussein.
Ndio.
Kwa hiyo wasiishie kwa Hussein, wazidi kufanya kwa wengine. Asante.
Asante sana.
Ya.
Dada yake, mama yake kama wana chochote.
Sawa. Nafikiri wanasemaga kilicho na mwanzo kina mwisho. Naitwaga Mwagasombe. Ya nyuma kamera niko na Zege.
Alexander TV for professional update.